Bwana, umeona kile kitu ambacho kinaendelea kutrend this time around kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana, nimekiona na niseme tu kwamba kimeendelea ku take headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio.
Hususan huko Snapchat bwana, ambako mambo yamezidi kutaradadi na yamekuwa mengi tuseme.
Ndio. Ndio.
Mm,
Watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa ni mapema hivi kama ambavyo imekuwa, na moja kati ya kitu ambacho watu wengi walitegemea labda KAJALA ataendelea kupoteza muda mrefu, lakini pia moja kati ya sababu ambazo ameweza kuzielezea pia za kuweza kurudiana na mtu mzima Harmonize ni ile hali ya yeye mwenyewe kuendelea kumuelewa Jeshi, na anasema ni moja kati ya watu ambaye huenda Mwenyezi Mungu amempangia kwamba ndiye awe mume wake wa maisha na maisha fulani hivi yaweze kuendelea.
ndio. Yeah. Mm, mm, ndio. Mm.
Pengine kwa zile caption ambazo alikuwa akiziweka KAJALA, watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa mapema hivi.
Kutokana na kile ambacho KAJALA alikuwa akiposti, tulikuwa tukiona kabisa hapa lazima kuna ugumu, na watu wengi walikuwa wakisema bwana, kama umeshindwa sasa kutuweka wazi, ni mara mia umwambie jamaa sikusumbue, wala mwambie jamaa aendelee kutokuomba samahani, manake mtu amejitahidi, then bado wewe unakuja na mafumbo yako tu.
Ndio. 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 Amepiga magoti mara nyingi iwezekanavyo, ametumia pesa nyingi, ametumia watu wengi, lakini bado KAJALA akawa anaonekana kuweka caption kama za vijembe hivi, alafu kibaya zaidi anaweka za Kiingereza sasa.
Ah, yeah, ndio, ndio. Mm. Ya caption za kurudisha matumaini. Ya ndio. Caption unakuta zinarudisha kabisa imani zile, mtu anashindwa kuendelea tena.
Ndio, ndio.
Lakini big up sana kwa Harmonize kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao hawakukata tamaa pamoja na maneno yote yale ya kuweza kurudishwa nyuma, lakini still aliendelea kupambana na kuamini kile ambacho anakifanya ni sahihi na kwamba kinaweza kuzaa matunda kama ambavyo tumeweza kuona usiku huu.
Amepambana. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Bwana, kitendo hiki cha yeye kuweza kuruka live na kuelezea sababu hasa zilizomfanya aweze kumsamehe na kurudi kwa Harmonize, kwanza tuseme kimetoa faraja kwa watu wengi, lakini pia kimefurahisha wengi hususan mashabiki zao.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia katika sababu zake kuna kitu amekitaja bwana kwamba kuna watu ambao anawaheshimu na ameamua kusikiliza maoni yako.
Ndio. Maoni yako.
Kwa mtazamo wako nafikiri hawa watu ni kina nani, japokuwa yeye mwenyewe hajataka kuwaweka wazi ni kina nani.
Ndio, moja kati ya watu ambao wamesema kwamba anaheshimu kwa mtazamo wangu sasa, mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, pengine ni wale watu ambao hapo awali tulikuwa tumeshawaona kwamba ni watu ambao walikuwa wanawiwa kuona penzi lake pamoja na Harmonize linarudi upya.
Mm, yeah, Harmonize, yeah, ndio.
Kabla ya kufika kwenye watu wazito, Paula pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kubless Aishiwi, na tunajua kwamba moja kati ya kitu ambacho kinamsumbua Paula kwa sasa ni kutokuwa na ada ya shule.
Mm, yeah, yeah, ndio.
Kwa hiyo pengine Paula mwenyewe ameamua kuisupport hii na kuweza
Ili afanikishe mambo yake.
ili mambo yake yaweze kufanikiwa na aweze kurudi shule Uturuki kama ambavyo ilikuwa hapo awali, na kile kinachodaiwa kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa anamlipia ada alijikata.
Mm, mm, ndio. Mm,
Sasa ukiachana na hiyo, bado kuna watu wazito ambao pia yeye KAJALA mwenyewe anawaheshimu. Kwa mfano mtu mzima Majizo ni mmoja kati ya watu ambao pia amekuwa akimpa madeals mengi mwanadada KAJALA, ukianzia kwenye deals za masuala ya promotion na vitu fulani kaa hizo, Majizo amekuwa ni bosi wake pia.
ndio. Mm, yeah, ndio. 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 Mm,
Kwa hiyo kitendo cha Majizo kuiwa kuwaona wenyewe wanafunga ndoa ni kitu ambacho pia KAJALA kimeweza kumsukuma kwa namna moja ama nyingine.
ndio.
Lakini pia DC wa Insta ambaye pia kesho kutwa atakuwa DC Kisarawe, inasemekana mtu mzima Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimika sana kwenye hii industry.
Mm. Yeah, ndio, ndio. Kabisa. Yeah.
Mmoja kati ya watangazaji wakubwa hapa Tanzania, mmoja kati ya watu wenye elimu yao, ni mmoja kati ya mainfluencer wakubwa.
Mm,
Pia ni mmoja kati ya watu ambao wamechagiza pengine KAJALA kuweza kuwekea ile heshima yao na kuweza kumrudia Harmonize. Lakini pia tuna kina Stan Bakora, tunajua Stan Bakora ni mmoja kati ya watu wa karibu wa muda mrefu na KAJALA.
ndio. Mm,
Pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuwa respect na kuweza kukubali wito kwa Jeshi Tembo na vitu fulani kaa hizo.
ndio.
Lakini pia kuna watu kama Alamata ambaye pia ni mtu ambaye yupo karibu sana na Harmonize na amekuwa ni producer sana wa movie ambazo amekuwa akifanya kina KAJALA, lakini pia ni bosi wa KAJALA.
Ndio, ndio.
Mmoja kati ya watu ambao amekuwa anampigia debe ya Harmonize na mambo fulani yanaweza kwenda mbele.
Mm,
Kwa hiyo pengine naweza nikasema kwamba hao ndio watu ambao pengine wameweza kuchagiza mpaka mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja akaweza kuweka wazi sababu ambazo zimemfanya aweze kurudiana na mtu mzima Jeshi.
ndio. Bwana, tunashukuru kwa kuweza kutupitisha kwa mtazamo na maoni yako kuhusiana na kitu ambacho this time kinaendelea kuteki vichwa vya habari hususan katika mitandao.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Headlines this time around.
Lakini pia kuna moja ya kitu ambacho amekigusia kama sababu ya yeye kuweza kushawishika.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kitu chenyewe ameweza kusema kwamba Alifurahishwa na ile proposal ya yeye kuja kuwa meneja.
Ndio.
Sasa kwa maoni yako unamuonaje mwanadada KAJALA endapo kama atakuwa katika management ya HARMONIZE, na unamzungumziaje HARMONIZE sasa kwa hapo mbele?
Sawa sawa, hicho ni kitu kizuri kabisa ambacho pia inabidi tukichambue. Bana KAJALA kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekaa muda mrefu kwenye industry, japo yeye alikuwa kwenye industry ya Bongo Movie na tunajua kwamba hizi ni industry mbili ambazo zinashabihiana.
Ndio. Ya sana.
Moja kati ya kitu ambacho kiliwahi kusemekana zamani ni kwamba pia mwanamuziki pia ni mwigizaji.
Ndio.
Kivipi? Kwa sababu anapoingia kwenye music video akawa na dance na msichana, sio kwamba yule ni msichana wake au na vitu fulani kama hizo, ila bali anakuwa yupo anafanya maigizo, yupo anaigiza, pengine anaweza akajipaka matope, pengine anaweza akafanya makeup tofauti tofauti, ule ni uigizaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni industry mbili ambazo zinashabihiana.
Ya kabisa.
Kwa hiyo KAJALA ni mmoja wa watu ambao wapo kwa muda mrefu kwenye industry, lakini pia anafahamiana na watu wengi, pengine hata kumzidi HARMONIZE kutokana kwamba HARMONIZE ni kijana ambaye amekuja kuchipukia mwaka 2015.
Ndio. Ndio. Ya, na tunajua KAJALA ya amekaa muda mrefu kwenye game, ndio.
KAJALA wapo toka miaka 2000 na vitu fulani hivi.
Ya.
Lakini pia tunafahamu mume wa KAJALA ambaye pia ni mzazi mwenzake P-Funk Alfan Majani ni moja kati ya mapioneer au wanawaita ma legend wa game ya muziki wa Bongo Flava.
Ya, P-Funk Majani ya.
Pengine P-Funk tunajua alisomea muziki nje, pengine ana connection.
Ndio.
Tunajua hapa Bongo amewatoa wasanii wengi wakubwa.
Ya kabisa.
Hii naona mimi itachangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia mziki wa HARMONIZE kuupigisha hatua pale ambapo umefikia, na yeye KAJALA atakuwa na nguvu pia ya kuweza pengine kuweza kusogeza mbele kama ambavyo tuliweza kuexpect mzee baba.
Ise ni kitu kizuri umeweza kutusogeza nacho, lakini pia kuna kitu ambacho mimi mwenyewe kimsingi kimeweza kunigusa sana.
Ndio. Ndio.
Japokuwa mwanzoni nilikuwa nakichukulia kama ni kitu rahisi tu na kwamba kuna ambacho kiliweza kufanyika.
Ndio.
Ile issue, kama msikilizaji unakumbuka issue ya HARMONIZE kuweza kuweka bango, hususan ilikuwa liliwekwa maeneo ya Kinondoni kama sikosei.
Ndio, ni Kinondoni
Ilikuwa ni mwezi wa pili wakati wa kipindi cha Valentine kile ya HARMONIZE aliweza kudondosha bango zito likimuonesha mwanadada KAJALA pamoja na yeye, lakini pia likisindikizwa na maandishi ambayo yalikuwa yakisomeka kama love.
Valentine. Yeah. Lovers, yeah.
Tunajua wengi tulitegemea kwamba KAJALA angeweza kutoka nje na kuweza kushauti kuhusiana na hiyo issue, lakini ya
Kwamba utaweka vipi lovers wakati mimi na wewe ni my ex?
ni watu tofauti, lakini hatukuweza kuona issue hiyo. Instead tuliweza kuona tu KAJALA akiwa kimya, lakini HARMONIZE ndo alikuwa akiongea zaidi.
Ndio.
Sasa katika moja ya vitu ambavyo mwanadada KAJALA ameweza kufunguka ni kuhusiana na hiyo issue kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi viliweza kumtouch moyo wake, na ni sababu mojawapo ya yeye kuweza KUMSAMEHE na kuona ya, kwa sababu aliweza kuona kama ni mapenzi ya kweli, kwa sababu hajawahi kukutana na kitu kama hicho, ndo for the first time alikuwa ameweza kufanyiwa kitu kama hicho.
Ndio. Kuendelea kumfeel. Mapenzi ya dhati kutoka kwa mtu mzima jeshi. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo katika sababu zake, hiyo nayo ilikuwa sababu ya msingi ambayo pia mimi ilinigusa, kwa sababu ukiwa na mpenzi wako akakusurprise kitu kama hicho ambacho tena anakiweka public, inatosha kabisa kukuaminisha kwamba katika mahusiano yako uko peke yako na kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kuingilia mahusiano yenu.
Ndio. Anaweza kuja kuziba hiyo nafasi.
Yeah.
Bana, ni kitu kizuri. Bana, tuna maneno mengi lakini kikubwa ambacho tunaweza tukashare na wewe, usisahau kutokea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma.